Sallallahu wasallam ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya kifiqhi. Tuko katika kipengele cha tatu ndani ya mlango wa swala ambayo ni sunani as-sala. Kipengele cha tatu ambazo ni zile sunna zilizokuwa baada ya kumaliza swala. Jana tulijaliwa kuzitaja sunna sita ambapo ukimaliza tu kuswali natakiwa uzitekeleze kwa njia ya usunna. Endapo utakapoacha hakuna lolote lililokuwa kwako lawama na dhima, isipokuwa umejipotezea thawabu na unakuwa katika hali ya mapungufu. Tukasema sunna ya kwanza ni kuleta istighfar thalatha marat. Sunna ya pili ni kufuta paji la uso au uso mzima kwa mkono wa kulia, pamoja na dua ashhadu an la ilaha illa huwa arrahmanur rahim allahumma adhhib anni alhamma wal hazan. Sunna tatu tukasema kusema allahumma anta salam wa minka salam wa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna daraka daras salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Sunna nne tukasema kuleta dua allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Sunna ya tano tukasema allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na sunna ya sita tukasema ni qira'atu ayatul kursi, ambayo Mtume sasa atuambia ayatul kursi itakaposomwa baada ya swala, Mwenyezi Mungu huyafuta madhambi kwa dadi yake yote aliyopo, hata kama ikiwa ni mfano mawimbi ya bahari, Mwenyezi Mungu atayafuta yote, maadamu la yushraka fihi, maadamu hakushirikishwa Mwenyezi Mungu ndani yake. Tukiendelea sunna namba 7, tukasema ziko nyingi, lakini kwa siku tutazitaja 15. Ya saba ni zile sasa at-tasbihat, zile at-tasbihat za subhanallah ambayo ni za 33 mara 33, subhanallah subhanallah mara 33, kisha alhamdulillah mara 33, kisha Allahu akbar pia mara 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Wa tamamul mi'ah, na kutimiliza mia hiyo unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadha tamamu mia. Zile zinakuwa 99, yani 99, maana yake umeshaleta subhanallah 99, 33, kisha umeleta alhamdulillah 33, 66, kisha unaleta Allahu akbar 33 kwa 99, ambayo unatimiza mia kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Katika riwaya ya Imam Muslim, Mtume sasa anatuambia kwamba mwenye kufanya namna hiyo, kwamba hadithi ni mrefu, imetaja vitu vingi na adhkari nyingi, mwisho ikamalizia kusema kwamba fa fil hadithi, ambayo ni hadithi ya Muslim katika chapa ya Beirut juzu ya 4 hadithi ya 2071, kwamba Mtume sana anasema anna man qala dhalika, yeyote mwenye kusema namna hiyo, ghufirat khatayah, husamehewa zile dhambi zake, wa in kanat mithlu zabadil bahri, japokuwa itakuwa mfano wa nini, wa mawimbi yale ya bahari, kama tulivyotangulia kusema.
Sunna ya nane kuleta sasa istighfar ambalo kwa sigha maalum ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ile istighfar tuliyosema mwanzo ni kwa ufupi tu, astaghfirullah astaghfirullah, lakini hapa kuna istighfar maalum ambayo Mtume amesema pia ilete kwa sigha hii itakayokuwa hapa, nayo ina fadhila kubwa sana. Mtume anasema kwamba mtu huyo atasamehewa dhambi zake zote hata kama alikimbia vitani. Na kukimbia vita ni dhambi kubwa na baya, kukimbia vita kwa zamani hizo za masahaba, kwamba watu walitoka vita afu mmoja akarudi nyuma, na hali ya kuwa wakati wetu mtu ikawa amesikia jambo la kheri nataka lifanyike, ikawa ndio sababu kuzuia ile kheri, ni sawa sawa kwamba yeye pia amekimbia vita sababu ya kushindwa. Watu kwa nini walikatazwa wasikimbie vita? Ili Waislamu wasishindwe, ili washinde. Sasa na wewe jambo lishataka kuwa wakati wetu, wewe ndio sababu ya kutokuwa lile jambo, basi unaingia katika hao azahf. Sasa istighfari kwa lafzi hii ambayo ileta Mtume swalla salam, basi inasameheka dhambi zako hata ikiwa wewe umekimbia minazahf. Mtume anasema tukimaliza swala tuseme astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi mara tatu. Mara nyingine ndio maulama wakatuwekea baadhi ya salawati hizi huwa tunaleta istighfari kama hii. Kuna istighfari ya ufupi mbali, alafu kuna istighfari ambayo hii lafzi yake maalum, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi. Hii Mtume sasa anasema katika riwaya ya Abu Daudi fi sunanihi, Mtume anasema ghufira lahu wa in kana farra min az-zahf, huyu mtu atasameheka hata kama alikuwa amekimbia katika vita, amekimbia katika jambo ambalo watu wanatakiwa waungane, yeye amekimbia. Hiyo ni suna ya nane, kuleta istighfar maalum. Suna ya tisa, katika swala zetu mbili, swala ya subhi na swala ya magharibi, kuna dhikri pale inatakiwa iletwe, ambayo dhikri kama hiyo Mtume swalla salam ameeleza sana kwa ukubwa. Imam Bukhari amepokea hadithi hiyo, Imam Malik katika Muwatta pia ameeleza hadithi kama hiyo kwa nambari 209, uzito wa uradi au dhikri kama hizo zinazoletwa baina maghrib wa subhi. Kumaliza salati subhi, hizi imespecialize kwa salati al-maghrib na salati subhi. Suna tisa, ukimaliza salati subhi na ukimaliza salati maghrib utakuwa ulete tena. Mtume sasa akasema kabla hujabadilisha kikao, thani rijlaihi, maana yake kwamba yuko vile vile miguu yake hajaibadilisha. Alete sunna gani? Aseme kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir 10 marra. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir 10 marrat. Ulete mara 10 kwa kusema la ilaha illa Allah la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir mara 10. Mwenyezi Mungu anakupa vitu sampuli 4 kwa ukamilifu. Kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir 10 marat. Hiyo mara 10 katika swala gani? Ukimaliza swala ya subhi na pia swala al-maghrib. Ndio ukaona kwamba baadhi ya misikiti wanazifanya hivi kwa pamoja kwa ule umuhimu wake na kutia na nguvu. Sasa ukileta uradi kama huo au dhikri kama hiyo, inatokea nini? Mtume anatuambia katika hadithi ambayo nilitaja, ametoa Muwatta katika juzu ya kwanza hadithi nambari 209, na pia Imam Bukhari katika sahihi yake ni hadithi ya 3293. Mtume anasema anna man qalaha kutiba lahu ashru hasanat, mwenye kusema hivyo kwa idadi hiyo anaandikiwa mema mangapi? Mema 10. Wa muhiya anhu ashru sayiat, na anafutiwa maovu aliyofanya kwa bahati mbaya, amefanya kwa kusudi 10, maadamu hajashirikishwa nani? Mwenyezi Mungu. Wa rufi'a lahu ashru darajat, na pia ananyuliwa daraja 10, kwamba sasa wewe kama ulikuwa daraja yako ni level fulani, sasa unapelekwa mpaka level ya kufikia Daraja ya 10. Kama ulikuwa 70 maana utakuwa 80, kama ulikuwa 90 utakuwa 100. Unanyanyuliwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na kunyanyuliwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu maana kubadilishiwa hali yako kutoka hali ya chini kuja hali nzuri ambayo ukaenda mpaka ukafikia sasa katika vile vyeo vya wapenzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana wapenzi wake na wale wapenzi wana majina maalum, kwa sababu hii ndo nidhamu, sio zile nidhamu zilizochukuliwa na wanadamu, zote zimepangwa na Uislamu. Tu sama amezifundisha masahaba zake wamezitumia na watu wakazi apply katika mambo yao. Takule jeshi ndio kuna corporal, kuna sergeant, kuna hivi. Na pia katika mawalii wa Mwenyezi Mungu wapo, kuna wali anaitwa Badal, manake Abdal, kuna mawali wanaitwa Utad, wanaitwa Autad. Wapo mawali namna hiyo, mawali wanaitwa Kutub. Ukisoma katika mambo ya auliya Allah, wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu kwa wamejikurubisha mpaka wamefika katika daraja, basi nao wana vyeo vyao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Unaweza kuwa katika daraja la watu wa chini kabisa, lakini Mwenyezi Mungu akakunyanyua daraja. Na sehemu nyingi zinazonyanyua daraja ni sehemu za mikusanyiko kama hivi. Pia Mwenyezi Mungu kuna watu wake ananyanyua daraja pia. Kwa hiyo ukileta uradi huo kwa idadi hiyo tuliyosema, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, 10 marat, katika swala gani? Ima ni subhi au maghrib, ima ni swala maghrib au swala subhi, sio katika swala nyingine. Ime specialize na swala hizo mbili, ukaleta uradi namna hiyo, kwa sababu Mtume alikuwa akifanya namna hiyo, ndio maswahaba akachukua kumbe uradi hii inataka ijaliwe sehemu hii kwa idadi hii. Ama uradi ukiufanya time yote kwa namna yote, thawabu utapata, lakini ile key yake ya kufungua ile eneo maalum, kuna utaratibu alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inabidi tufanye tuufuate. Kwa hiyo utanyuliwa. Jambo la tatu utanyuliwa nini? Ni daraja mara 10. Jambo la nne, wakana yaumuhu, na inakuwa siku yake huyo aliosoma uradi, dhalika, kwa ajili ya hilo, fi hirzin min kulli makruhin, anakuwa yuko katika ngome. Hirz ni kinga ya kila jambo la kuchukiza. Atakayefanya namna hiyo atakuwa katika ngome kwa kila jambo ambalo makruhin, linachukiza. Yani Mwenyezi Mungu atamjalia kwa kusoma uradi kama huo na dhikri kama hiyo, kwa tamahun na istihdar, kwa ule kuwa umakini na amehudhurisha moyo wake, sio anapiga la ilaha illallah kwa anafikiria simu imefanyaje, si kadhaa. La ilaha illallah kama vile anamtakashia Mwenyezi Mungu vile vile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir 10 marat. Basi huyu mtu anapata hirz usiku mzima. Kwa mfano amefanya magharibi anapata hirzi usiku mzima, amefanya subhi anapata hirzi mchana mzima. Katika hadithi Mtume sasa, wahurisa minashaitan, na huyo atakuwa amelindwa, amepewa ulinzi kutoka na shaitani asimbabaishe. Ndio utakuta watu wenyewe wana mambo yao vile vile, ukuti kubadilika, istiqama yani. Ukuti akavutwa na hichi akavutwa na kile, anakuwa na istiqama kwenye jambo la kheri, yuko vile vile, abadiliki, kila siku yupo na kwa otherwise anaumwa. Lakini si sababu za kijinga jinga. Kwa sababu gani? Sheitani ndo anakuletea sababu, anaweza ukaondoka ukakosa hichi, fanya hivi, yani anakupa zile fikra, una basi basi, kwa sababu time ipo, acha nitaswali baadaye. Jamaa inakupita, watu walitegemea wapate faida hawapati kwa nyudhuru zako ulizokuwa nazo. Lakini ukishakuwa unadumu na hizi auradi, advantage yake ndio kama hiyo. Wahurisa min ash-shaytan walam yanbaghi. Jambo la tano, ukifanya zile za Mwenyezi Mungu fadhila zake zimekuwa kubwa. Jambo la tano, walam yanbaghi lidhambi an yudrikahu fi dhalika al-yawm illa shirku billahi ta'ala, na wala huyo mtu hatoafikiwa, manake hatopata ujasiri kwa sheitani, manake hamchezei. Kwa huyo mtu atapata basi ujasiri, wala yanbaghi, hatopata ujasiri lidhambi, kwa kufanya dhambi yoyote ile atakayofanya, au yudrika, likampata dhambi yote katika hiyo siku ambayo dhambi lake litakuwa limekuwa accepted mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa shirk, ila akimshirikisha Mwenyezi Mungu basi. Kwa hiyo madhambi ikitokezea kwa kufanya uradi kama huu, bahati mbaya imekutokezea, kwanza upate taufiki, wala yambaghi wala yambaghi, na hatakuwa inawezekana lidhambi, kwa dhambi yoyote ayudrika, hulimpata huyu Huyu mwenye kumpata fi dhaka al-yawm. Basi na ikitokezea, ndio maana akajistisnao, ikitokezea limpata pia Mwenyezi Mungu afu anhu illa ashirku billah, isipokuwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo ambalo halisameheki. Madhambi mengine yote yanasameheka maadamu wewe hujafa, yanasameheka madhambi kama yale. Na ukifa pia ikawa umefanya mambo ya kheri, umefanya sadaka jaria, ukawa umefanya mambo ya kuendeleza ilmu yuntafau bihi, au waladun salih yad'u lak, au mtoto mwema anakuombea, basi yale madhambi yako kila siku Mwenyezi Mungu atakuwa anayafuta, kwa sababu umeacha huko akiba inafanya kazi kila leo. Ndio tukasisitiza sana tutoeni sadaqatun jaria, tuhitaji sana kutoa sadaka za endelevu. Ile sadaka ya kuisha unawekewa, lakini na tuna mitaimbo ya kung'oa zile thawabu na kuzivunja, lakini ukifanya ya kuendelea, maana hata ukifa ile itakuwa inaendelea. Kama una ilmu pia itoe, watu wapate manufaa. Hata ukifa watu wanufaika kwa elimu. Leo watu wangapi leo wanatajwa kwa wema? Hayo tunaeleza hapa sisi hatuna ilmu. Huu ndio ukweli kabisa, tunasema sisi hatuna ilmu ya kutengeneza kitu kipya. Sisi tunachokifanya ni kuwaelezea wenzetu yale maneno ya wanachuoni. Hapa mimi napofanya na tunafanya kueleza maneno ya wanachuoni kwa uslubu wetu, kwa ule mfumo wetu, kwa namna yetu, kwa lugha yetu, kwa methodology yetu ambayo kwamba tunaweza tukafahamiana tunachokifanya, lakini hakuna mtu akawa anakuja na kipya. Sisi sasa wanafunzi wakati wetu kama huu hakuna, yote wameyafanya hawa waliotangulia, ndio ilmu tofauti kuanzia sahaba Rasulillah wanapata fadhila ile misingi waliweka kisawasawa, watu wanaiga ukuta wao, wakaja tabi'in hivyo hivyo, tabi'in, wakaja khalaf, mpaka maulama wetu wakina Shafi wote au Malik, Hanafi wanapata fadhila, Ahmad bin Hanbal na wengine wetu wanachuoni wakubwa waliopita wa sekta mbalimbali, wanachuoni wa aqida, wanachuoni wa tariqa, wanachuoni wa tazkia, wanapata thawabu. Kwa sababu gani? Ilmun yuntafau bihi. Wameacha ilmu inaleta manufaa. Leo hii tunakaa tunakumbushana kwa vipengele moja baada ya kingine kwa namna nzuri. Ni nani kazi hiyo wamefanya? Ni wao. Sisi leo tutabadilisha mfumo tu. Kama zamani zao kulikuwa kuna karatasi mbovu haziwezi kusomeka, sisi tutaweka kwenye karatasi nzuri kama hivi. Hatuna kipi ambacho tutakaweza kuzidisha zaidi ya ku apply yale waliyosema katika our daily life, katika maisha yetu ya kila siku. Basi ndio fadhila za wanachuoni. Au ukajitahidi kumwacha mtoto ambaye mwema atakuwa anakumbuka, kama hapo tuko tukisema wakati tunaelezea adhana, kuna wakati adhana ikishamaliza pale kuombea wazazi, rabbi ighfirli wal walidayya rabbi ighfirli, akawa anakumbuka kuombea wazazi wake, akawa anakumbuka kufanya mambo mema kwa ajili ya wazazi wake. Hizi ndio sadaka ambazo wewe hata ukifa na ile majongo jongo yako, madhambi dhambi yako yalikuwako, Mwenyezi Mungu anayafuta, kwa sababu wema unakuja, ile akaunti yako inatiwa, haikauki, haifilisiki. Kwa hiyo tizama dhikri chache, idadi chache, lakini Mwenyezi Mungu anakupa ukubwa kiasi gani. Lakini sisi sasa kutokujua ile thamani, ndio maana kuna kitu kinaitwa fadhail a'mal. Wanachuoni wamekusanya hadithi zinazoelezea hizi, ukifanya tendo hili utapata kadhaa, ukifanya tendo hili utapata kadhaa, kama tu kutumotivate, kutupa motisha zile matendo tuzifanye kwa namna ya bidii na tuifanye katika namna nzuri, kwa sababu tukifanya hivyo ndio tunafanikiwa. Kwa hiyo tazama hizi 10 basi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir, 10 marat. Kwa nini ikawa hizi idadi chache unapata mambo yote haya matano? Sababu kubwa, kwa sababu ni kalima tauhid. Wewe kila mara kwa unasoma ina ile attention yako ilivyokuwa, maana saa zote unakuwa unafikiria kwamba la ilaha illa Allah. Na hilo ndio aliambiwa Mtume sema kazi yake kubwa hiyo hiyo, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Hamna stress ambayo itakampata mtu ambaye amanu, anajua kwamba akimtaja Mwenyezi Mungu hutulia. Hiyo ndio ilivyo. Lakini sasa kwa sababu hatudumu na Mwenyezi Mungu, anaweza kutajwa mara ngapi hapo hatuna chochote. Mwenyezi Mungu anaelezewa. Kwa mfano kukaa katika darasa kama hizo tunamuelezea Mwenyezi Mungu, mtu mwingine hana hata habari kwa sababu hajaweka kitu la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukisema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni tauhidi kubwa. 10 marati subhi, 10 marati maghrib, mambo ni hayo. Unapata favor tano Mwenyezi Mungu anakupa. Kwanza wewe unafutiwa, unaandikwa mema 10, kisha unafutiwa maovu 10 kama uliyafanya, kisha unanyanyuliwa daraja 10 unanyanyuliwa, kisha wewe unapata hifadhi ya siku kama hivi, unaacha Ndio yule Hassan bin Thabit akawa anasema wewe ni muone Mtume sasa simsimamie, anasema yani kwamba yani la yuqal man yara hadha jamal wala yaqum, yani itakuwa aingia akilini mwenye kuona uzuri huu wa Mtume sasa afu asifanye heshima ya kumsimamia Mtume. Sasa kwa kipendi kusimamiwa, lakini wale masahaba kwa ile heshima yao walikimsimamia akitokea kwa sababu ya nini? Ya upendo na mapenzi na daraja kuiona. Sasa ikawaje mtu anaona vitu kama hivi anavisikia, alafu akimaliza swala huyo kashaondoka? Hapana, maulama wote walikuwa wakikaa baada ya subhi mpaka ishraq. Ukiwasoma wote maulama wote ukiwasoma, basi kwenye tazkia walijikita sana, adhkaru al-awrad, akimaliza swala ukaa. Magharibi ni hivyo hivyo, kwa sababu hizi time mbili time kubwa sana katika mafanikio. Unapata hirzi. Jambo la tano kabisa, madhambi yako yote kama hakuna kitu, ila tu umshirikishe Mwenyezi Mungu, hapo utakuwa kuna njia. Na suna ya 10 kuielezea hiyo swala subhi na magharibi umuhimu wake, tumeambiwa tuzidishe kutaka hifadhi na moto mara 7. Ushaweza la ilaha illa Allah la sharika la lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir 10 marat, unaleta Allahumma ajirna minan nar. Katika salati gani? Subhi na maghrib, Allahumma ajirna minan nar. Utakuta baadhi ya misikiti wanafanya zile kwa pamoja. Ile ni namna tu ya kupeana nguvu, na jambo likifanywa kwa pamoja lina nguvu. Ni namna ya kupeana nguvu, si kwamba labda umetoka katika sheria umefanya jambo hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, hii sio kipimo chetu. Kipimo kwamba ndani ya sheria aliyosema Mtume ipo. Haya kayasema nani? Katuambia nani tufanye? Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja mmoja uvivu tunaweza kulifanya kwa ufanisi kwa pamoja, hilo ndio linatakiwa. Kwa hali tukifanya pamoja bado tutaharibikiwa, tufanye peke yako. Hilo ndio inachotakiwa, efficiency ipatikane kwenye ibada. Lakini hakuna kwamba usifanye hivyo kwa sababu Mtume hajafanya hiyo, itakuwa ni fanya peke yako. Wangapi hawasomi kama zote tunavyosema, basi na wao watu waache kwenye dustbin. Hii sio maana ya da'wa. Da'wa ila Allah maana ni hamlu rahma lil akharin. Ad-da'wa ila Allah maana ni hamlu rahma lil akharin, ni kubeba ile huruma kwa wale wengine, kwamba wewe unaona alhamdulillah mimi nimeshajua, nimeshaweza. Vipi wengine nao wamejua wameweza? Hawajajua hawajaweza, tufanye njia gani? Kama hivi tunakumbushana, tufanye kwa pamoja ili tuweze kupiana nguvu ya kukumbushana. Na umoja ndio umetajwa sana, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Daima nitakuwa jambo letu likiweza kufanya kwa pamoja, tulifanye kwa pamoja. Lile lisiwezekana basi. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kufundishana, wala sio jambo baya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya 11 ni kaulu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun arba'a marrat. Hii pia ni riwaya imekuja katika auradi ambazo zitakazoletwa baada ya swala, kama hapa kwetu sisi huwa tunaleta labda ikiwa kwa sababu darasa hivi imeinterfere ndio zinakuwa iletwa, lakini sengine la asiri na dhuhuri huletwa dhikri kama hii hapa. Maulama wametuwekea kwa sababu watu wapate faida, wao wamejua na wao wanafanya. How about others, wale ambao awam, vipi wataweza kuzijua na kuzifanya wakazie? Kwa sababu hapa ni sehemu ya ibada na ibada ni sehemu yake watu wakumbushane. Kwa hiyo wakawa wanakumbusha kwa njia ya kusoma wao wenyewe, kuwasomea na wengine kwa pamoja, ili kila mmoja akija. Kwa mfano leo kameingia, nisikia ule uradi unasomwa siku ya 5 mwezi wa pili wa 3, naye kashaikecha. Kwa hiyo akishaishika na yeye anafanya, faida imepatikana. Uradi huu ambao unasomwa la ilaha illallah wahdahu la sharika la ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Katika riwaya mbalimbali zimekuja kwamba imepokewa anna man qala dhalika sughira lahu siratu yawm alqiyama kadhiraa, kwamba mtu atakayofanya dhikri hii basi siku ya kiyama ile sirati yake itakuwa imefanywa fupi mithli ya dhiraa moja tu. Dhiraa moja maana yake ni kama takriban nusu mita, dhiraa moja.
Kwa hiyo ni fadhila kufanya vitu kama hivyo, ukileta watu ukifanya. Ya 13 ni addu'a. 12 kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmu Allah arba'an, ukazileta la ilaha illallah Allahu akbar arba'an, zote hizi zimepokewa katika hadithi kwamba baada ya swala unaweza kuzileta. Na hii ni special kwa nini dhikri tunazitaja hapa ni special kwa subhi na magharibi, ama zile general tushazielezea. Kisha ya 13 dua baada ya kila swala, dua sasa yoyote ile, kila baada ya swala ulete dua yoyote uitakayo, na ni sunna rafu yadaini, ni sunna kunyanyua mikono miwili wakati unaomba Mungu, ni sunna rafu yadaini, kunyanyua mikono miwili wakati unaomba Mungu, kwa sababu ndio Mtume amefanya. Wa mashu wajhi bihima ba'dahu walhamdala wassalatu wassalamu ala nabii fi awwali wa akhirih, kufuta paji la uso baada ya kuwa umeshaweza nini, umeshaweza dua na kusema alhamdulillah. Yani kwanza unachokuomba Mungu unyanyue mikono miwili, ukishamaliza kabla ya kufunga ile dua yako umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hapa ikaletwa wassalatu ala nabii fi awwalihi wa akhirihi. Utaratibu wa dua unataka kumuomba Mwenyezi Mungu, ulama wametoa wamechimbua katika sunna kwamba uanze kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uclose pia kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapomaliza swala tujitahidi kufanyaje? Kuomba Mwenyezi Mungu kwa dua zetu za mbalimbali. Baada ya hizi dhikri ambazo tumezitaja, tulete dua zetu mbalimbali. Ndio baada ya pale kufanya adhkari kama hizi, huu pia msikiti wetu una ada kama hiyo, anaachiwa imamu anafanya dua ya pamoja, watu wanaitikia amin. Yote pia ni dua. Unataka kufanya dua peke yako, Mwenyezi Mungu pia anaipokea. Ile kusema amin pia na wewe umeomba Mungu, kwa sababu amin maana yake istajib lana. Mimi nasema maneno, unasema amin istajib lana, maana kuna Mwenyezi Mungu tujibie sisi, wanakuwa sote tumeomba dua kwa pamoja, na jambo la umoja Mwenyezi Mungu ndio anaolipenda. Ya 14, halmukthu fi musalla hata yaquma al-imam. Ili ndio sunna ngumu kweli kweli kutokana na haraka zetu. Sunna anatakiwa ukae katika mswala mpaka imamu anyanyuke, kumaliza swala anyanyuke. Sunna hii imepotea wakati wetu, manake ima imamu naye akimaliza atatia story moja hiyo, hajui kwamba kuna kutakiwa anyanyuke ili waumini nao wanyanyuke. Tumeghafilika juu ya sunna kama hiyo. Imamu mwenyewe pia ameghafilika, anaweza akamaliza tatizo la dhikri afu akaendelea kukaa pale na story na watu. Atakuwa kiufupi unyanyuke, kama ni story uendelee, afu rudi kukaa, au unyanyuke kuonyesha ishara kwamba waumini wamemaliza na yeye, kwa sababu ni sunna wao kukusubiri wewe unyanyuke, ndio na wao wafanyaje, wanyanyuke. Sunna ya 14, al-mukth, kukaa fi musalla, mtu kukaa katika ile sehemu yake aliyoswali hata yakuma al-imam, mpaka asimame nani? Imam. Sunna ya 15, al-insirafu ila jihati hajatihi wa illa fa yaminihi. Sunna ukishamaliza swala unataka kuondoka sasa, uondokee kwa upande wa nini? Wa kulia. Ndio sunna ya kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makusudio kwamba ukinyanyuka uende katika haja ile unayotakiwa, lakini sunna uondoke upande wa nini? Jihati yamin, uondokee upande wa kulia. Kwa mfano umenyanyuka hivi, basi itakuwa uelekee upande wa kulia ndio utoke kuelekea katika haja zako. Hizi ni sunna baada ya swala na zipo nyingi sana, lakini tumejaliwa kuzisema 15 kutokana na kitabu chetu tunachokitumia hapa, amezidhibiti sunna 15. Hizi zote ni sunna muhimu. Baadhi yao zimespecialize na salati subhi wal maghribi, na baadhi yao ni za zote kwa swala yote ile ambayo tumekuwa tumeifanya. Mwenyezi Mungu atuwafikie utendaji. Utendaji ndio jambo linalombadilisha mja kuliko kuwa ameelewa au ana maelimu mengi katika kichwa chake, lakini hayafanyii kazi, atabaki hivyo na elimu yake. Na kwa ulama wengi waliangamia kutokana na elimu, lakini hawajafanyia kazi. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie muda ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma haqiq lana fil ilmi ووفقنا في العمل يا رب العالمين. اللهم.